Ni Christina Msegu, Christina Msegu.
Mm. Mm.
Kwa taarifa yako, tuko na surprise.
Mm.
Yuko ndani ya studio na leo kuna vitu vingi ambavyo utavijua.
Mhm.
Una swali lako, kuna namba yetu ya uchokozi, mrushie swali, mwambie wewe vipi, umeanza kuimba lini, ama pengine kuna kitu ambacho unatamani kujua kupitia yeye, kupitia namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi.
Mhm. Mm. Aha. Mm. Mm. Mhm. Ni 0622 500 199. Tuma ujumbe wako, maoni yako yoyote yale kupitia, kama ni Christina Msegu hapa unataka kumpa pongezi, amependeza ama nini, na nyimbo yake umetoka kuitazama hapo, ambao unaweza kumpongeza Bano Lidamshi kule katika video ulikuwa na tabasamu na nini na nini, umejiachia.
Kabisa. Kabisa.
Unaweza kutuma nambari hii hapo iliyoko kwenye televisheni yako ni 0622 500 199.
Lakini pia kupitia Gospel Light Instagram unaweza ukapita huko ukaandika chochote ambacho unatamani kukiandika ama kukijua kuhusiana na Christina Msegu. Ama hakika naamini kwamba amekubariki.
Mhm.
Mimi mwenyewe binafsi kiukweli kanibariki.
Sana mimi pia.
Yaani ile video ya Muweza Yote kwanza, vile vilemba.
Mm. Mm. Ah, sijui alifungwa wapi?
Sijui alifungwa wapi.
India.
Sijui ilikuwaje, yani alikuwa amependeza kweli kweli.
Hatari.
Lakini cha ajabu ama kitu ambacho kimenishangaza kidogo, nikajua pale alikuwa location lazima ajipige makeup na nini, vitambaa vya maana, nikajua basi atapendeza siku hiyo tu.
Mm. Mm. Atapendeza. Kwenye video tu lakini live.
Lakini leo nilivyomuona nikasema Christina Msegu mema, karibu.
Aha. Hatari. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Za
Amina.
Siri ya kupendeza ni nini
uzima.
Nzuri.
lakini?
Mm.
Siri ya kupendeza.
Mm.
Ah, ni vile unavyojiweka tu eh. Ni Yesu
Unajua
Mm.
niseme.
kumechisha.
Hatari. Umependeza sana. Hongera kwanza.
Yaani
Asante.
Mm.
umejiweka vilivyo. Yaani mpaka mtu akikuangalia kweli anasema huyu kweli ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mhm.
Yaani jina linaendana na vile ulivyopendeza, yaani haujaliangusha jina
Na vile ulivyo. Una
Asante.
lako.
vigezo vyote.
Asante.
Mhm.
Karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo hapa ndani ya Gospel Light siku ya leo?
Ah, najisikia vizuri, namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipatia na kibali kuja hapa kuongea na Watanzania.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, pamoja na nyinyi pia.
Ehe. Yeah, unajua kuna watu wanakutazama lakini tumetangulia kutaja jina lako lakini labda tumekosea kidogo.
I see.
Sasa unaweza ukalitaja vizuri. Unajua kitu chako chako kikitaja vizuri kinakuwa
Ni wewe ni nani? Kwa kweli. Yaani nakwambia lazima ukipambe, ukitengeneze, yani
Yeah.
ukitengeneze.
brand anza kuitengeneza wewe mwenyewe. Sasa mimi Christina Msegu, yaani kumbe mwenzangu una namna yako.
Uh-huh. Mhm. Kumbe mwenyewe. Yes.
Okay. Ninaitwa Christina Msegu.
Mhm.
Msegu ni jina la kuolewa, lakini jina la original kutoka kwa wazazi wangu ni Christina Keia Augusta.
Mhm. Mhm.
Yeah, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni by professional ni mtu wa maendeleo ya jamii na uchumi.
Mhm.
Yeah. Na nimeolewa, nina watoto wanne.
Ah, watoto wangapi?
Mhm. Wanne.
Aisee, hongera.
Asante.
Ni binti bado. Nilikuwa najua naongea na.
Sasa yani mimi hapa najua ni binti kabisa, ni watoto wanne.
Eh.
Mm.
Sasa siri ni nini mwenzetu, mbona unameremeta hivi jamani?
Mm.
Ah, mi nafikiri siri ni kumtumikia Mungu.
Mm.
Unarejeshwa. Yeah, unarejeshwa.
Mhm. Unafanywa kuwa
Hauzeeki.
Yes.
upya kila siku.
Yes. Yes.
Aise, karibu sana.
Asante.
Tunatamani kujua sauti yako kwanza.
Mm.
Yaani
Mhm.
Mm.
tofauti na hii ya kuzungumza, tusikie ile sauti ya Mungu muweza, muweza yote.
Mm. Mhm.
Ile sauti ilikuwa ya kwako original ama pengine ulipiga mayai 6 ndio ukaingia kuimba ama ilikuwaje?
Ndio iona. Ukaingia studio. Eh.
Yeah, sauti ni yangu.
Mm.
Ah, niwape kionjo.
Unaweza kutupa kionjo kidogo? Mhm.
Okay. Uniokoae mtegoni mwa watesi wangu, Yesu, na kuniheshimisha katika mamlaka yako. Yeah, yeah, oh.
Eh.
Umekuwa msaada wangu Yesu, na kimbilio langu Yesu. Hey, nitakusifu, nitakuabudu milele yote. Yeah.
Mshindwe tu wenyewe kutengeneza live concert. Yaani tumechoka.
Hatari. Hivi wanachelewa nini aise?
Yaani mimi nashindwa kuelewa. Mnakwama wapi?
Mnakwama wapi waimbaji wa Mwanza mko vizuri?
Eti wakati nina sauti nzuri, yani kama hivyo tu, yani mimi natamani
Yeah.
Yaani natamani nione live sasa umeshika mic, unafanya sasa mambo yako pale mbele.
Umeshika mic, eh?
Na mimi naamini kuna sehemu utafika zaidi.
Mm.
Kuna waimbaji
Mm.
Yeah, yeah.
wazuri sana.
Sana, yani wana uwezo.
Wana uwezo mkubwa.
Unajua kila tukipata interview waimbaji wetu unajua waga tunawaambia testi sauti.
Kweli.
Yeah.
Wakitesti inakuwa ni hatari. Kwa hiyo inakuwa na ladha tofauti na Yes.
Tena inakuwa na ladha tofauti kabisa na ile ambayo iko kwenye Imechanganywa na vitunguu swaumu, nyanya, karoti.
Na nini kila kitu.
Kwa bahati mbaya ikatiwa chumvi nyingi, yani ndio inaonekana unakoromea, kumbe una sauti yako nzuri tu.
Aha. Sasa inabidi wajiorganize tupate concert kubwa.
Kabisa kabisa kabisa, yani
Yeah.
Kabisa.
concert ya maana ya waimbaji wenye sauti zenu.
Ya maana. Mhm. Mhm.
Yeah.
Yaani naamini mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Naam, kuna mtu hapa anauliza Christina umeanza kuimba lini?
Mimi nimeanza kuimba toka nikiwa mdogo.
Mhm.
Nikiwa shuleni, unajua zile kwaya za shule, ngoma si nini.
Mhm.
Kwa hiyo toka nikiwa mdogo nimeanza kujitambua, ninaanza kukua vile najitambua, ninapenda kuimba.
Mm. Mhm.
Na seriously kabisa nikiwa teenage nimemaliza darasa 7 kuingia form 1, nikaanza kujoin kwaya za shule, kwaya za kanisani.
Mm. Mhm.
Yeah, kwa hiyo nimeanza kuimba toka mdogo na mwaka elfu mbili na niseme mwaka 2006.
Mm.
Yeah, imekuwa niko serious nikiwa chuoni ndo nikawa serious kabisa.
Okay.
Nikawa naimba.
Mhm.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi uko na album ngapi ama uko na nyimbo ngapi? Pengine unaachilia moja moja ama inakuwaje?
Moja moja. Mm.
Mpaka sasa hizi namshukuru Mungu nimeweza kurekodi nyimbo 11 na nina album ya nyimbo 10 ambayo tayari ipo DVD, lakini pia nyimbo ziko YouTube.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
Ni video.
Ndio.
Ni video, yes. Ni video. Na sasa hivi ndo nimerelease wimbo wa Muweza Yote.
Mm.
Ambao ndo nafikiri itakuwa kwenye album ya
Ambayo ndo wasikilizaji
Kwa kwenye albamu ya pili.
pili.
watazamaji wameweza kuiangalia pia.
Yes, yes.
Mhm. Albamu yako ya kwanza inaitwaje?
Nakushukuru.
Mhm. Kwa nini Nakushukuru?
Kwa kweli nilifikiria mambo mengi ambayo Mungu amenitendea toka nikiwa mtoto kwenye huduma, hasa kwenye uimbaji, lakini kwenye maisha ya kawaida, kwenye shule.
Mm.
Ya, nikawa sina la kusema, nikamwambia Mungu nakushukuru.
Okay.
Okay.
Yes, yeah.
Mhm.
Tumeona kuna shida sana kwenye haya majina ya upande wa pili. Naitwa Mary Gabriel alafu naenda kubadilisha naitwa Mary Vedasto.
Mhm.
Yeah.
Yaani kuna shida kidogo. Pengine kwenye hili jina la Msegu, pengine maono yako ni kufika nalo wapi?
Mm.
Mpaka kifo kitakaponitenganisha. Or seriously.
Serious?
Whatever the case, Mungu ndo anajua kesho yangu.
Mm. Mhm.
Ya, nimeolewa.
Mm.
Kwa tamaduni ukiolewa, unatoka kwenye ukoo wenu unaenda kuanzisha ukoo mwingine na mume wako.
Mhm. Mhm.
So it is obviously hata biblically unaenda kwenye ukoo mwingine. So tayari nimeshaunganishwa na ukoo mwingine.
Mhm. Mhm.
I will go with it na najua itakuwa ni ushuhuda pia kwa wengine.
Mm. Mm, kabisa.
Yeah.
Ya, na tunatazama labda miaka 5 huko mbeleni tukuje kuona. Umesha kusema mimi ngoja ni change kajina kidogo, naona kama
Yaani na ndipo wanapokuja kuanzia. Yaani kwamba yaani kwanza unasikia unaniumiza kichwa cha kazi gani?
wanasema vizuri wakati yuko hapa.
Kwanza hata hauongee, vitendo tu. Mke wangu, nimekwambia usiende kwenye hiyo concert.
Vitendo tu. Mm. Mm.
Siendi. Baadaye baba fulani niko kwenye concert. Yaani unajiona sasa mimi ndo mimi, kama pesa ninaingiza, chochote ninacho.
Mhm. Ndio mimi. Hapo Mungu amekuinua. Mm.
Sasa mume unanisumbulia nini?
Unasumbulia nini? Naitwa Marekani, juzi nilikuwa Australia, yani wapi wapi hivyo.
Alafu sasa unaona kama vile wakati mume anakwambia hata ndege hajapanda.
Ehe.
Alafu mlivyokuwa mnawabaniaga ndege hapandi, wewe umeitwa zako Kenya.
Mm. Mm.
Kwa nini usimwambie twende? Ama pengine huwa mnaogopa nini? Yaani kwamba mnapoitwa kwenye zile concert kubwa kubwa kwenda na mume, yani huyu sasa ndo my husband mwenyewe, au unahisi kunyang'anywa ama
Eti kwenda na mtu wako. Mm. Inakuwaga shida inakuwaga wapi? Wakati ndio unaringa bana, unashuka mwimbaji mkubwa bana, nina kitu pembeni, kuna jembe nalo niongoza.
wanapendana
Unajua mpaka kufikia hapo, kama mtu ameolewa, mwanaume ukiona amesimama ujue mwanamke yuko nyuma.
kabisa.
Ukiona mwanamke kasimama ujue mwanaume pia ana support kule nyuma.
Sana, sana,
Ehe, kabisa. Mm.
Huwa mnafeli wapi jamani kuwachukua?
sana, sana. Mi nahisi ni maybe labda majukumu, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye atakata kuongozana na mpenzi wake, mume wake kwenye huduma.
Mm. Mhm.
Yeah, mi namshukuru mume wangu ananisupport na naamini ataendelea kunisupport na mimi nitaendelea kumsikiliza na nitaendelea kumsikiliza na Mungu
Mm. Mhm.
Hujawahi kuona ndoa za hivyo, anakuambia tangulia nakuja.
Anasemaje? Mm.
Yaani hataki kuongozana, yaani anaona kama vile unamtia shombo, yaani anakuambia tangulia nakuja, au mnatembea barabara ni moja jamani, lakini yeye anaona kama vile unabana na hamia upande wa pili, wewe umepita huko, umepita huko, yaani hata hawezi kujua chochote.
Kuongozana. Mm. Mm. Na naweza upande wa pili. Wafu watu wakipita sasa wanasema bana Christina yule pale, afu mume wake yule kule. Yani afu wanasema yuko huku yuko huku.
Naomba isitokee hivyo kwangu.
Wewe inakuwa yeah, kabisa.
Naomba isitokee hivyo kwangu.
Mhm. Mhm.
Yeah, yeah.
Itakuwa ni nzuri kweli kweli. Je, mumeo pengine anasapoti vipi huduma yako?
Mm. Mm.
Mume wangu ana support kubwa sana.
Kwenye hata wakati tunatunga nyimbo, kwa mfano huu wimbo wa Muweza, nilienda kwenye maombi na nilikuwa naye, tumeenda
Mm. Mm.
Mm.
kwenye maombi somewhere mlimani.
Mm. Mm.
Mm.
So tukiwa mlimani nikamwambia nasikia kuna wimbo unaimba.
Mm.
Mm.
So nikaanza kuandika. Kwa nikaanza kuandika tu maneno.
Mm.
Yeye anaimba.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo akaanza ngoja nikutafutie melody. Kwa hii melody imetoka kwa mume wangu.
Mhm.
Yes, hii melody mimi nimetengeneza maneno, hii melody imetoka kwa, na mpaka tunashuka kwenye maombi tayari tulikuwa tuna wimbo kamili.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
So mume wangu ana mchango mkubwa sana kwenye huduma.
Sapoti kubwa. Mm.
Yes.
Mm. Na watoto wako labda wanafurahia, wanasema ah, mama naye anaimba kwaya za nini? Au anatuachaacha tu, mara kaenda wapi CCM Kirumba, mara wapi?
Anatuachaacha.
Wanasapotije watoto wako?
Watoto wangu wananisupport sana sana, na wana wenyewe wanapenda kuimba.
Mhm.
Na wenyewe ni waimbaji.
Mhm. Mhm.
Yeah, wananisupport sana.
Mhm. Sawa sawa kabisa. Kuna mtu hapa anasema napenda sana nyimbo zake, aendelee hivyo hivyo, Mungu ambariki.
Amina.
Mhm. Kwa hiyo mtoto mm.
Mwanzoni mnaimbaga nyimbo nzuri sana. Unadhani ni kitu gani waga kinapitia katikati? Mtu kaanza kuimba nyimbo nzuri, akishakuwa star, anaanza kuimba tu ile mradi tu ameimba.
Mm. Licha ya nyimbo, unajua anakuwa anatoa ule ujumbe, nyimbo zake zilikuwa zina ujumbe mzuri, ila lakini sasa akishafika kule mbele, unajua kuvuruga, yani anatoka kabisa out of God, yani anatoka kabisa nje na Mungu, yani anaanza sasa kuenda kujipeleka, upepo unampeleka tu wa
Mwenyewe.
Upepo wa kisulisuli.
kisulisuli. Yes.
Mi labda niseme, unajua hii ni vita.
Mm. Mm.
Shetani hafurahii kwa sababu tunapigana katika falme za giza.
Kabisa.
Kabisa.
Mm.
So yani shetani hawezi kufurahia tu kwamba unaenda tu, kwa sababu yeah, unapoimba unaponya mioyo ya watu wengi.
Mm, unaenda tu. Mhm.
Na mioyo ya watu wengi unapoponya, na maana unatoa katika ulimwengu wa giza.
Mhm.
Mm.
Kwa ni hatua nyingine ambayo unawaleta watu nuruni. Shetani hawezi kufurahi. Kwa ni vita.
Okay.
Kwa mimi ambacho naweza kusema, sisi kama waimbaji au mimi kama mimi nahitaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu na kuwa na masikio na macho ya rohoni
Mm. Mm. Mm.
Mm.
wakati wote.
Mm.
Na ili niweze kuweza kuwa na macho ya rohoni na masikio ya rohoni wakati wote, natakiwa kukaa vizuri na Mungu, kuwa mwombaji, kusoma neno, lakini kujua wapi niende, wapi nisiende, madhabahu gani ambayo nishiriki nayo, yani kupata mwongozo ya kuwa na nidhamu na kitu kingine ambacho nakiona ambacho mimi binafsi natakiwa niwe nacho,
Mm. Ndiyo. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Vitu kama hivyo, sio unaendaenda tu. Mm.
Mm.
nisitangulize fedha. Unajua mara nyingi
Mm.
Mhm.
fedha ndio inatuharibu.
Inaharibu watu, yes.
Ehe, nitangulize kumtumikia Mungu.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote
Yote mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
mtazidishiwa. Yeah.
Unatamani kufanya kolabo na nani? Iwe ni ndani ya Tanzania lakini pia nje.
Ama nje. Ndio.
Ndani ya Tanzania,
Ambaye unapenda kabisa, unasema yani huyu nikipiga naye korabo jamani, au unafurahia sana uimbaji wake, unasema sasa yani huyu mtu nataka nifanye naye kitu tukiwa wawili, yani korabo tutoe nyimbo ambayo itakuwa ni hatari.
Mm. Mm. Mm.
Angel Benard.
Wow.
Angel Benard.
Kwa nini Angel Benard?
Napenda the way ana courage nzuri,
Mm.
Mhm.
ana msimamo
Mm.
Mhm.
wa kumtumikia Mungu, anampenda Mungu na kwa vile ninavyomfahamu Angel Benard,
Mm.
Mhm.
Mm.
situation yoyote anaweza kupitia anapambana nayo na
Mm.
Mhm.
bado anasimama kumtumikia Mungu. So for that I really proud of her.
Mm.
Ah, okay.
Okay. Ni nani anakufundisha kuvaa? Pengine kuna mtu unamfuatilia uvaaji wake, maana nashindwa najaribu kuangalia mara mbili mbili, ako kacheni.
Mhm. Na yeye ni mwimbaji labda unasema aha. Mhm.
Nimesema tu nimeona tu niseme ni nani tu nani anakufanya upendeze kiasi hicho?
Anakufanya upendeze. Mm.
Yaani unaangalia kwa nani ama design ya nani nani ama ni mwenyewe ndo una design?
Mm. Ama ni wewe peke yako?
Yeah, kwa kweli najidesign mwenyewe.
Ah, hongera.
Asante, lakini pia najifunza kwenye like napenda kudesign. Naweza nika design mwenyewe I want to I can draw, nataka nishone hivi na hivi au nivae hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mm, mm,
Lakini pia kuangalia mitandao ya fashion
mm.
Mhm.
pia ya inanisaidia kuongeza kujidesign.
Mm.
Ulishawahi kurudia nyimbo labda kwenye video zako zote ambazo umetoa tangu umeanza hiyo album ya kwanza, umerudia nguo yoyote?
Mm.
Kwamba video hii uliimba na nyimbo hii, ulikuwa location na nyimbo hii, location nyimbo nyingine ukarudia tena hiyo nyimbo, hiyo nguo.
Yeah, karudia.
Hapana. Hapana.
Oh.
Hujawahi?
Sijawahi.
Hatari sana.
Viatu labda. Maana viatu utakuta mtu ana pea mbili tu hizo hizo ndo zinaonekana, yaani kila video haka kiatu si ndo nilikaona kwenye ile Mweza yote.
Mhm. Mm. Nilikaona kwenye ile Asante Baba. Mm. Mm.
Mara Mara hii si ndo niliona kwenye Asante Baba. Yaani tunashindwa kuelewa mwenzetu ndo unapendelea viatu vya hivyo hivyo ama ndo kile kile kimoja.
Ah, sijui, sikumbuki.
Acha kutuficha.
Sikumbuki.
Ah, sawa, mambo ni mengi, pengine kwa kumalizia kuna kitu labda unatamani kukisema kabla haujatoka. Uwanja ni wa kwako, lakini pia mitandao ya kijamii unaitwa nani, wanakupataje na namba yako ya simu pia.
Watu wanakupataje na
Yeah. Christina Msegu anapatikana katika mitandao ya kijamii. YouTube napatikana kwa jina la Christina Msegu, na Instagram napatikana kwa Christina Msegu, Facebook napatikana kwa Christina Keia. Yeah.
Kwa nini Facebook umeibagua kidogo?
So Nafikiri Facebook nilifungua muda mrefu kabla hata sijaolewa, so sijabadilisha jina.
Oh, hujaolewa.
Instagram yenyewe nimebadilisha tu hivi juzi juzi.
Oh.
Yeah. So watazamaji wanaweza kunifollow YouTube wakasubscribe. Yeah, na pia nipende kuambia watazamaji kwamba nina katika huduma yangu hii ya kuimba nina huwa naandaa concert za Live to Worship.
Okay.
Inaitwa Live to Worship, na nimekuwa na hizi tamasha katika mikoa mbalimbali na Mwanza nitakaribia hivi karibuni, na ni concert za kusifu na kuabudu, na lengo kubwa ni kufikia ile climax, ule kuabudu halisi wa ndani.
Okay.
Kuna ile unaingia kwenye kusifu na kuabudu, unaimba Yesu ni Bwana, unaweza na nini, and then baada hapo umejifurahisha, then imeisha.
Ile mradi.
Kwa mimi nina maombi yangu wakati wote ambapo tunafanya hizi concerts za Live to Worship, ni kufikia hatua ya kwamba unaimba, unaabudu na Mungu anatuhudumia.
Umemaliza.
Kabisa.
Yeah, so ndio maana inaitwa Live to Worship. Yeah, so nimekuwa na hii Live to Worship, nimefanya Tanga, nimefanya Mombasa, nimefanya Handeni, wilaya ya Handeni, na nasogea sasa huku Morogoro, na
Tanga.
Wow, kwani usemi Mwanza na wakati unaandaa?
naamini nitakuja Mwanza hivi karibuni.
Yeah.
Kwa hiyo watazamaji wasubirie na waendelee kuniombea, na album ya pili pia karibia itatoka. Yeah.
Kwa hiyo unatuweka tayari tayari kabisa kuipokea.
Naweka tayari tayari kabisa.
Okay.
Mawasiliano, natamani kuwasiliana na wewe tukitoka hapa, nikupigie nikwambie Christina, vipi mambo yanaendaje, njoo kwenye concert sehemu fulani, njoo nina party yangu, na kupata vipi?
Napatikana kwa namba ya Tigo 0716 54 31 69.
Unaweza ukarudia.
Unaweza kuirudia tena?
0716 54 31 69.
Ya. Kama umeandika, yani kazi sasa ni kwako kuikumbatia hiyo namba, kwa sababu leo unaweza ukaiona haina maana ukaiona sio ya umuhimu sana, lakini kuna siku utakuja kubananishwa kwenye kona ndio utamkumbuka Christina Msegu.
Sema ni Christina.
Yani kaisevu kabisa, iweke sehemu salama ambapo watoto hawachezi kabisa, kwa sababu wasije wakaipita nayo.
Wasije waka.
Kwa sababu mimi nakwambia unaweza ukaona haina maana ya kazi gani, lakini kuna leo na kesho. Unaambiwa kama hauwezi kusapoti kitu cha mwenzio kama alivyokuambia, ingia YouTube, like, comment, lakini cha msingi usisahau kusubscribe. Kuna kikengele hapo utakibonyeza bonyeza huko jamani.
Subscribe ma. Kimekaa tena, yani kimekaa hivi kinacheza. Unaambiwa tu pale na kidole kinakuelekeza kabisa. Kwamba bana nenda hapa.
Bonyeza hapa. Fanya hivyo kusubscribe. Baada ya hapo hiyo nyimbo basi watu wengi watazidi kuiona na nini. Ndio maana nikakwambia usipopenda kufanya vya kwako, Mungu pia hawezi kufanya vya kwako.
Vya kwako ndio.
Fanya cha mwenzio, wewe ni mfanyabiashara, fanya kumsapoti Christina, na yeye atakuja dukani kwako, atanunua nguo, atafanyaje?
Mwenzio, Nguo nini, yeah.
Yaani tunategemeana kwenye haya maisha, yani usimuone mwenzio kwamba yuko hivi yuko hivi ukaona huyu naye anatupotezea muda. No, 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 no. Kila mtu ana thamani yake, kila mtu ana umuhimu wake. Cha msingi ingia huko, jipatie nyimbo nyingi kweli. Ukiamua kudownload, download, jaza simu yako, maisha yaendelee. Muda unazidi kuyoyoma, tukuache kwa muda kidogo, na baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba nawe mpaka tamati ya kipindi cha Gospel Light.